Tunashindwa kuelewa kile kiburi ambacho hawezi kujibu kwa wakati kinatoka wapi.
Tunayo mamlaka kukifuta chama kuliko kukirekebisha chama. Alikuwa kijana, leo anatembea na mkongojo, siye vijana katuweka pembeni tena, hata anatufukuza kabisa, abaki yeye. Ya guju, hatuwezi kukubali. Hatutishi mtu yoyote katika wale pale. Tushakwepa risasi sie, tusharuka mageti sie, na wanatujua. Kuna mtu pale kibichwa eti anatutisha sisi. Wewe unatutisha sisi wakati sisi tunasimamia hiki chama, wewe ulikuwepo.
Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Sisti, msajili wa vyama vya siasa, mbele yako hapa kama ulivyosema ni wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, wakiwepo wajumbe wa mkutano mkuu taifa, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na wanachama. Na hawa wajumbe wa mkutano mkuu taifa ni wajumbe waliotoka katika kanda 7 za Tanzania bara na kanda 2 za Zanzibar, kwa maana kanda 9 zote za Chama cha Wananchi CUF. Malengo yetu na mazumuni, tumefika hapa kwa ajili ya kuwasilisha barua zetu ambazo barua hizi zimekuja kukumbusha. Tunakumbusha juu ya jambo mambo ambayo yametokea ndani ya chama. Mmojawapo ya barua inakumbusha, tumekuwa tukiandika barua za malalamiko tumewasilisha kwako, ambazo barua hizo tulipinga wajumbe wa baraza 7 walivyofukuzwa ndani ya chama bila kufuata utaratibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Wananchi CUF na kanuni za uongozi za Chama cha Wananchi CUF. Lakini pia tunayo barua nyingine ambayo barua hii nayo pia huko nyuma ulipofanyika uchaguzi mkuu ndani ya chama, hakika uchaguzi ule haukuzingatia vigezo vya katiba na kanuni ya chama chetu, kwa sababu kanuni yetu inasema upatikanaji wa viongozi wakuu hasa mwenyekiti na makamu wake ni lazima wao wameshinda kwa zaidi ya 50%. Lakini viongozi wetu, mwenyekiti alipata kura kama sikosei 216, na hawa wengine makamu wao wenye viti hakukizi mwenyekiti asilimia zile za wajumbe ambao walikuwa wamehudhuria na walipiga kura. Lakini alikadhalika hata hawa makamu wenye viti wote hawakukizi vile viwango. Barua za malalamiko, Mheshimiwa Msajili, zilishawasilishwa kwako na tunakushukuru kwa sababu tunakupongeza pia kwa sababu mara nyingi hizi barua za wajumbe wa baraza, hasa wajumbe wa baraza, tumekuwa tukipata mwendelezo kwa muda, lakini imefika pahara jambo hili likasimama. Tukaona la inawezekana ikawa ni kama ndio kuchinjiwa baharini huko. Kwa hiyo tukaona hapana, tuje hapa kwenye ofisi zako ili tukukumbushe, tukuombe utimize wajibu wako, kwa sababu wale viongozi wenzetu ambao tumelalamika kwao hatujui kinachoendelea, wanachoweza kwa wanakijibu kwako. Lakini kwa barua yako ya mwisho ambayo tumeipokea kabla ya tarehe 23 ya mwezi wa Januari, ilikuwa inaelekeza kwamba viongozi wa makao makuu ya chama wawasilishe taarifa yao ya majibu ambayo walitakiwa kuwasilisha kwa mara ya mwisho tarehe 23 ya Januari. Sasa toka wakati huo sisi mpaka leo, Mheshimiwa Msajili, hatujapata majibu. Tumejiuliza kulikoni, kwa nini tusipate majibu? Na pia barua yako ilikuwa inaelekeza mambo fulani kwenye barua kwamba wale watu wa makao makuu pale wamekuwa hawajibu kile ambacho unawaelekeza wajibu, hawajibu hoja za wajumbe wa baraza ambao wamelalamika, lakini pia hata majibu yao hayafanani na namna wanavyoweza kuitii hii ofisi yako kama ofisi ya mlezi wetu, msimamizi wa vyama vya siasa. Pengine tumejiuliza kuna sababu gani, kwa nini wale hawajibu na kwa nini hawakujibu wewe, na sisi tunategemea ofisi yako ndo mwongozo wetu, wewe ndio baba yetu. Tunashindwa kuelewa kile kiburi ambacho hawezi kujibu kwa wakati kinatoka wapi. Kama wanadamu, kama wanasiasa, tumeona tunaweza tukapoteza haki zetu, ni lazima tuje kwako kukumbusha haya ili tuweze kupata majibu sahihi mapema iwezekanavyo. Hatulazimishi ofisi, lakini tunaiomba itimize, kwa maana muda unakwenda. Kwa hoja ya wajumbe wa baraza tuliwasilisha, ulikuwa bado uchaguzi wa ndani wa serikali ulikuwa haujafika. Lakini miongoni mwa watu waliofukuzwa walikuwa ni wagombea ubunge katika majimbo yao. Tuliomba hiyo haki angalau tusikilizwe mapema. Tuliwasilisha rufaa yetu mkutano mkuu, nayo hawakuiwasilisha kwenye mkutano mkuu, waligoma na muda wenyewe ulikuwa ndio huo. Kwa hiyo tumekosa wengine, baadhi ya wajumbe wa baraza kugombea nafasi katika ngazi za kiserikali kwa sababu tayari tushatia nia na fomu zetu zilikuwa pale katika baraza kuu. Kwa hiyo hata wale waliokuwa mgombea urais pia naye alikosa, ngawa kwako hakuna barua hii, lakini alikosa nafasi ya kupewa nafasi ya kushiriki katika mkutano mkuu kama mgombea, alienguliwa kinyume na utaratibu. Nadhani hata malalamiko yaliwasilishwa kwenye mkutano, lakini nadhani uliyasikia ingawa hayakuwa kwa maandishi.
Kama sisi hatuna mamlaka kama msajili wa vyama vya siasa, tunayo mamlaka kukifuta chama kuliko kukirekebisha chama. Mnayo mamlaka ya kuturekebisha. Tunahitaji kuhakikisha tunakwenda vizuri na chama chetu kirudi katika medani ya siasa na tuache longolongo. Tusipokuwa makini, yule mzee chama hiki anakiua. Toka 99 alikuwa kijana, leo anatembea na mkongojo. Siye vijana katuweka pembeni, tena hata anatufukuza kabisa, abaki yeye. Ya guju, hatuwezi kukubali. Jumamosi na Jumapili tuna kazi ya ziada pale. Tunaomba busara zako zitumike, tunaomba busara ya ofisi yako itumike. Haijawahipo duniani mtu kugombea bila kujaza fomu, tena kasema mwenyewe, na hatutaki kukutia ushahidi kwa sababu ulikuwepo, lakini kasema mimi sikujaza fomu. Lakini unakuwaje sasa mgombea? Lakini katiba inatutaka 50 plus 1, haijafika, kaumwaga, kakimbia. Tunaongozwa kwa mkono wa chuma. Hatukubali, hatukubali, hatukubali. Haki tutaanza kuidai kwenye chama chetu na hilo tutalisimamia. Kwa hivyo, msajili wa vyama vya siasa, sisi leo tumekuja kwa busara kama mzee wetu. Sisi sote ni wanao. Sasa baba, mtoto mwingine akivuka kidogo usije sema baba hatukukwambia. Tumekuja kukwambia mzee wetu. Hatutishi mtu yoyote katika wale pale. Tushakwepa risasi sie, tusharuka mageti sie, na wanatujua. Kuna mtu pale kibichwa eti anatutisha sisi. Wewe unatutisha sisi wakati sisi tunayasimamia hiki chama, wewe ulikuwepo. Kwa hivyo mheshimiwa msajili bwana, sisi tunashukuru sana. Tumekuja kwa hayo mawili. Chama kinaendeshwa ovyo. Na miongoni mwa ushahidi wa chama kuendeshwa ovyo ni kufukuzwa kwa wenzetu 7 eti tu wamekataa kusaini mahudhurio nje ya ofisi. Sasa watu wanajiuliza, na yani najaza vipi mahudhurio nje ya ofisi? Anaambiwa toka, wewe huna imani, huna moyo thabiti wa hiki chama. Watu ambao wamekuwepo toka 92, watu ambao wamekuwepo toka 93. Ametufungia ngulai za kutosha, na sisi tunasema enough is enough.
Kama alivyosema Mheshimiwa msajili, alisema niwasikilize kwa sababu aliona hapo mnakusanyika hapo nje, na busara ni mtu anapokuja ofisini kumsikiliza. Sasa nimewasikiliza hapa, wawakilishi wenu wamesema wamekuja kukumbushia yale malalamiko ya wale saba waliofukuzwa na yale malalamiko kuhusu ule mkutano mkuu wa tarehe 18 na 19 Disemba mwaka 2024. Sasa nyi wenyewe nafikiri mnajua kwamba yale malalamiko tumekuwa tukiyafanyia kazi, na wale viongozi wenu ambao wako hapa kina Mtimbwiliko na nani na wengineo wanafahamu hilo. Tumekuwa tunawasiliana katika kufanyia kazi yale malalamiko yote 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 mawili, yale ya waliofukuzwa na hata yule mkutano mkuu. Ila sasa tulivyofika kipindi cha uchaguzi pale kipindi cha uchaguzi kunakuwa na mambo mengi. Mambo mengi ni kwamba sisi tukawa tunajikita sana kwenye kufanya nini? Kusimamia kule sheria zetu. Tuna sheria ya vyama vya siasa, tuna sheria ya gharama za uchaguzi. Kwa hiyo ilibidi tuzunguke nchi nzima kuhakikisha kwamba zile sheria zetu zinafanya nini? Tunaangalia jinsi ambavyo zinatekelezwa. Kwa pale kukawa na ile spidi ya kufanyia kazi yale malalamiko ikapungua. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba baada ya uchaguzi ile spidi ilirudi kama ilivyo. Kwa sababu amekiri hapa ile mwongeaji aliyepita na hata mwingine kwamba kuna barua mlipokea kwa wale waliofukuzwa wale saba, si ndio? Na ile barua ya mwisho tuliandika, nadhani ninayo hapa, tuliwaandikia kumkumbusha katibu mkuu wa CUF kuhusu yale malalamiko. Sasa baada ya uchaguzi kuisha, tulimwandikia barua tarehe 13 Januari 2026 kumkumbusha kuhusu malalamiko ya Bwana Dauda Hasani Kasigwa na wenzake na kuhusu ile swala la mkutano mkuu. Na tuliandika barua kali tu, nadhani tuliwapa nakala, si ndio? Tuliwapa bandika kwamba sasa tunataka mjibu hayo malalamiko, sio mnakuja mna papasa papasa tu. Na uzuri ni kwamba na wenyewe wamejibu. Hii wametuletea hapa. Tunaona barua tumepokea ngapi? Tarehe 6 Februari. Hii hapa. Sasa barua kama mnavyosema hatuweki mitandaoni, hizi ni mawasiliano ya ofisi. Ila barua ni hii hapa, ukiona wamejibu tarehe 6 Februari. Wamewasilisha, ambao ni wiki iliyopita, si ndio? Ilikuwa ni Ijumaa. Wamejibu ile barua ya tarehe ambayo mlikuwa mnaulizia mbona hawajibu. Wamejibu. Kwa hiyo ina maana naomba muwe na imani na muondoke hapa mkijua kwamba yale malalamiko yote mawili yanafanyiwa kazi, na sasa hivi uchaguzi umekwisha. Spidi ya kuyafanyia kazi itakuwa kubwa na tutamaliza hivi karibuni na majibu mtapata.
Spidi itakuwa kubwa kama mwanzo tulivyoanza, na majibu mtapata mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo muondoke hapa mkiwa na amani kabisa, kwamba majibu yenu mtapata malalamiko yote mawili, na naomba kabisa muondoke hapa mkielewa kabisa, na nyinyi ni wazoefu, kwa sababu mnakumbuka ule mgogoro ule wa nani uliokuwepo ule wa 2017, si ndio? Kuna wengine walikuwa sema unawezekana usiamuliwe ukaamuliwa, si ndio? Kwa sababu sisi ni walezi. Msajili wa vyama vya siasa ni mlezi wa vyama vya siasa, na katika ulezi ukianza kupendelea watoto unaharibu, si ndio? Hata watoto watakuona sasa mzazi ufai, watakuwa wanakusema na utafanya watoto wagombane. Na ulezi mzuri ni ule kwamba watoto wanapatana, wanaishi vizuri, wakiwa wanatofautiana kwa haki kabisa, unamweleza mwenye tatizo, unamweleza bwana, tatizo ni lako. Kwa hata kwenye hili mimi nawahakikishieni kabisa, msajili wa vyama vya siasa atatoa uamuzi wake kuhusu malalamiko yenu, na atakuwa ya haki kama chama chenu kinavyosema, na kama nchi yetu katiba yetu inavyosema, na kama maisha yetu tunavyoendesha hapa nchini. Sawa?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.